KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
خيرا وقبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا، فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق وكمالا، ذو الجود وذو المجد وبالجد تجلى، ما مال عن العدل ولا نال ملالا، ذو القوة وذو العز مليك، ما دوحت الأرض جنوبا ويمينا وشمالا. ثم الصلاة الله مع السلام على سيدنا محمد المصطفى التهام الذي حارب الباطل وأحيا الفضائل وطمس الرذائل وتمم مكارم الأخلاق وهدى الناس إلى صراط مستقيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu Waislamu, awali ya yote napenda kumshukuru Al-Maula Tabaraka wa Taala ambaye kwa mapenzi yake na taufiki yake ametuwezesha kuweza kutoka tulipotoka tukafika katika kiwanja hichi kitukufu. Lengo na madhumuni ni kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimepewa nafasi hii ambayo sikuitarajia, kwa sababu sio lengo langu kwamba kuja ili nipewe mawaidha. Lengo langu nimekuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujumuika na wenzangu kwa ajili ya mambo yetu haya yenye kheri. Lakini kwa kuwa ni mtoto nimezaliwa kwenye taasisi hii tukufu ya Ma'wa al-Islam, nimepewa hii nafasi na katibu wangu mkuu Ustadhi Abdallah pamoja na naibu mudiri wetu Sheikh Seif Ibn Abi Bakr, tukiwa tuko katika hadhara ya mushrifu wetu mbele ya baba yetu, taa yetu na baraka yetu, mudiri wetu Sheikh Salim Zubeir, Mwenyezi Mungu ampe umri wenye kheri, pamoja na viongozi wote wa taasisi yetu walioko hapa. Ndugu zangu, mimi sio muumini wa kuzungumza muda mrefu, napenda kuzungumza muda mchache, lakini naomba munisikilize kwa akili na moyo uliokuwa na uchamungu. Lengo si fahari, lengo ni kukumbushana na kuzinduana, kwa sababu sisi ni roho. Roho na kiwiliwili viko mahala pamoja, ndiyo akili yafanya kazi, macho yanafanya kazi, masikio yanafanya kazi, na kila kitu kiko katika kazi yake. Lakini kuna siku roho na kiwiliwili vitaachana. Vitakapoachana, basi tuelewe kwamba maisha haya mafupi tunayoishi katika dunia hatukuletwa tu hivi hivi, tumeletwa kwa lengo, na lazima lile lengo lifikiwe katika harakati hizi, kwa sababu tutakwenda kutana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kila mmoja aulizwe kulingana na maisha haya ameyachuma chuma vipi. Ndugu zangu, kwa nini tunafanya mambo haya? Tunapoyafanya huwa tunataka nini? Leo tuko katika maulid, na maulid Ibada, lakini tunatafuta kitu gani katika kuyafanya haya? Watu wametoa sadaka zao, wamekaa vikao virefu, akili zimefanya kazi, mioyo imepata shida, mpaka leo limekamilika. Lengo ni nini na tunatafuta nini? Pili, wewe waswali swala tano, lengo lako upate nini? Vile vile wapitwa na usingizi kwa sababu ya kufanya mtalaa, wataka nini? Lengo. Wewe ni mtu wa adhkari usiku na mchana, wataka nini katika adhkari zile? Wewe wagombania vyeo, wataka uwe nani katika vile vyeo? Kwa nafasi yoyote unaoitaka, lengo lako nini na wataka nini? Unapotoa sadaka wataka nini? Unapofunga wataka nini? Unaposimama usiku kwa ajili ya kuzungumza na Allah wataka nini? Jibu lako ni lipi utakalotoa? Kitu gani unachokitafuta? Waitaka dunia ama wataka akhira? Kama lengo ni kuipata dunia, hautaipata kabisa. Lakini kama lengo kuitaka akhira, utaipata dunia, utaipata na akhira. Ni lazima tunapokaa tuziulize nafsi zetu kwamba hizi harakati zetu zote kitu gani tunachokitafuta? Tutasema tunaitaka pepo. Yote tunayoyafanya majumuisho yake ni kuitafuta nini? Ni kuitafuta pepo. Pepo tutaipataje? Ama hii pepo itaingiwa na kina nani? Sasa hapa ndipo pakupaangalia vyema kwamba pepo wataingia watu wanaoswali, pepo wataingia watu wanaomtaja Mungu, pepo wataingia watu wanaotoa zaka na sadaka, ama pepo wataingia kina nani? Hatuna haja ya kuhangaika kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea sheria, ametupa kitu kinachotuongoza, Al-Qur'anul Karim. Katika Suratul Qasas aya ya 83, hapa ndipo Mungu alipotueleza ni kina nani wataingia peponi, watakuwa na tabia zipi zitakazowaingiza peponi. Hawa wote ambao walianzisha mambo haya walikuwa vipi mpaka leo wanatajika, mpaka leo wameacha athari zisizosahaulika? Walikuwaje? Qala Allahu ta'ala, wa tilka aljannatu wa tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Piga mstari hapa. Hiyo pepo mnayoitaja midomoni kwamba mimi nafanya yote haya nikaipate pepo, Mwenyezi Mungu asema hiyo pepo mnayoitaka ni ile ambayo tumeijalia hiyo pepo kuwaingiza humo wakapate kila kinachostahiki kwa tabu walizozipata duniani, kwa sababu ni wale ambao hawataki ukubwa katika ardhi, hawana kibri katika ardhi, wala sio waharibifu katika hii ardhi. Sasa angalia hizi nukta mbili, kwamba hiyo nyumba ya peponi tumeijalia kwa wale ambao hawataki kibri, yani hawataki ukubwa. Kwa maana ili ukaingie pepo lazima uwe na tawadhu.
Ya Daru Naim. Hiyo pepo ni nyumba yenye neema, yaani kila aina ya neema unayoiona wewe na macho yako ukaona kwamba ile ni neema, na ambayo hujaiona, ndivyo vyote vilivyomo katika hiyo pepo. Allati fiha ma la ainun ra'at, yaliyomo katika pepo jicho halijaona lolote lile, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia mambo mazuri yaliyomo katika pepo, wala khatara ala qalbi bashari, vile vile pia yaliyomo peponi haijawahi kutokea katika akili ya mja yoyote yaliyomo katika pepo. Kwa maana kiujumla ni mambo mazuri yote yako peponi. Iweje Mwenyezi Mungu akakupe mambo yake mazuri ilhali wewe huna tawadhu, alafu ni muharibifu? Ni kwamba huwezi ukenda ukapata neema hiyo. Sasa Bwana anasema najaluha lilladhina la yuriduna takabur. Muhammad aliswabuni hii pepo asema Mungu kwamba ameiweka kwa wale ambao hawataki takabur. Takaburi ndugu zangu ni kibri. Kibri kila mwenye nacho hatoingia pepo, hata kama aswali usiku kucha. Yoyote mwenye kibri hatoingia peponi, hata kama afanya adhkari mchana kutwa usiku kucha. Pepo hatoingia mtu ambaye asomesha watu wote ulimwenguni, lakini ana kibri, hadi ingia peponi. Pepo haitaingiwa na mtu ambaye awalisha watu wote katika ulimwengu, lakini kwa kuwa ana kibri, Mwenyezi Mungu asema hatomtia mtu huyo katika pepo. Atakabur wa tughyan wala dhulma wala isyan fi hadhihi alhayati dunya. Haya ni maelezo kayatoa Muhammad aliswabu kwamba watu wa peponi hawana kibri, pia sio waovu, wala hawana dhulma, wala hawafanyiani uadui, wala udwana, hawafanyiani uadui wao kwa wao. Watu wa peponi, watu wa peponi siku zote ni watu wanaopendana, tena mapenzi ya dhati, sio ya mdomoni. Watu wa peponi siku zote wanahurumiana, wanasaidiana. Linalomkuta mwenzake baya, yeye la mnyima usingizi. Hawa ndio watu wa peponi. Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Kibri, kibri ni kitu kibaya sana ndugu zangu. Leo kuna watu wadogo, tena wadogo sana, lakini wamejifanya wakubwa mno. Kitakachotokea ni nini? Kuna siku nilitoa mfano wa chura. Chura alimuona kobe akajishtua, ile awe kama nani. Kilichofuata alipasuka, akapasuka kabisa. Baada ya kupasuka kilifuata nini? Kifo. Kwa nini uridhiki na nafasi yako wataka ya mwenzako?
Sallu ala nabi.
Kwa nini kiwango chako ni kidogo, hutaki kukubali ukaenda kwa mkubwa ukafikia kiwango kikubwa? Unachokitafuta nini? Jiha huwezi kuipata namna hiyo. Ili uwe miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu awaridhie katika hii dunia, roho itolewe upate radhi za Mungu, uishi vyema katika kabri, na siku ya Kiyama Allah atakupe pepo, ufanye kazi kubwa ambayo ndani yake imetawaliwa na unyenyekevu. Ndugu zangu, hatuna unyenyekevu kabisa. Twaipeleka dini ya Mungu kwa utashi, hatuipeleki dini ya Mungu kwa haki na sheria aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuelekeza namna hii kwamba ili tuipate pepo lazima tuwe na hivi vitu viwili. Wadogo Hariri, sisi tukiwa kama wajukuu au vijukuu. Alifanya fanyaje mpaka leo amefikia hivi? Alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, alikuwa akimnyenyekea mdogo na mkubwa. Tabia zake zile za upendo wa kweli na unyenyekevu ziliwafanya watu wakavutika naye, watu wakamkubali. Na alikuja katika kipindi kigumu, kufika mahala ukawakuta watu wenye elimu na wameshatangaa, ili na wewe utangae ufanye kazi ya ziada. Sio kazi ndogo kwamba upite pite ukafanye fitina ukafanye la, hautaweza. Alionyesha unyenyekevu, akawaheshimu watu, kawapenda wazee, kawa karibu na vijana, kajifanya mtoto wakati mwingine, kwa sababu yuko na watoto, ni ili watoto wamuelewe na wamshibe. Lakini wewe ukikaa kama chipo umejivimbisha namna hii, humjui yoyote, utafika wapi ndugu yangu? La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Tunaweza tukaswali lakini tukaenda motoni. Twaweza tukafanya adhkari zikawa za ujaza mdogo mate tu, lakini kwa Mungu hazifiki, kwa sababu ndani ya nafsi kuna makorokoro, ndani ya nafsi kuna ubaya, ndani ya nafsi kuna fitina. Utapata wapi utukufu ndugu yangu? Walioupata utukufu walinyenyekea. Wasome masahaba, waangalie walivyoishi masahaba. Kila mmoja ampenda mwenzake, amtukuza mwenzake, anamuheshimu mwenzake, na anamuheshimu kwa sababu hamuheshimu kinafiki. Weza kuambia mtu unampenda sana, lakini toka pale utampiga vita. Ukamsifu mtu mbele za watu, lakini ukikaa pembeni peke yako huko wamla nyama. Na inawezekana wajua kwamba ukimsengenya mtu waondoa nini? Musa laham, si ndivyo? Siku ya Kiyama hatujafufuka na nyama nani? Maisha haya ya kusengenyana namna hii, ya kufitinishana namna hii, ni nani atafufuka siku ya Kiyama sura yake nzuri kama ilivyokuwa? Kumbe ukimsengenya mwenzako waondoa kiroho chake. Wewe ni mrithi wa Mtume, si ndivyo unavyojinadi? Qala sallallahu alaihi wasallam, man raa aliman faqad raani. Mtume asema ukimuona mwana wa chuoni umeniona mimi Mtume. Si ndio twazunguka huko mitaani, mimi mwana wa chuoni, si ndivyo? Ukajinadi kwenye mimbari, ukajitukuza mbele za watu. Lakini tuangalie mafuhumu ya hadithi. Ni nani ukimuona umemuona Mtume? Huyo mwana wa chuoni ambaye wewe ukimuona ndio sawasawa umemuona Mtume, yukoje? Kama Mtume alikuwa na fitina, angekuwa mtume wa vipi? Kama Mtume alikuwa na majungu, angepakwa kina nani wangempenda Mtume mpaka leo dini katufikia hapa majani mapana? Kama Mtume alikuwa ni mzinifu wake za watu, angependwa na nani? Kama Mtume alikuwa ni mabinti za watu, angependwa na nani? Sasa waweza kujitukuza kwa kupitia maneno ya Mtume, kumbe ndio wajilaani, kwa sababu yalivyo maneno na wewe ni mbingu na ardhi, hauko hivyo. Mimi nina miaka labda alakuandika mifano 30, si ndivyo? Lakini kuna mtu kanisomesha ana miaka 70 na waje sawa kidaraja na yeye, tutakuwa sawasawa kweli? Ni mbingu na ardhi. Watakiwa ukimwona utetemeke, unyenyekee. Sasa leo kwa kuwa nina kitumbo kidogo kimesogea mbele, na mimi najiweka na yeye kwa sawa. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Watu wa peponi hawataki ukubwa. Watu wa peponi sio waharibifu. Leo angalia taasisi zetu zilizokuwa na mitihani, ni kwa sababu gani? Ya uharibifu. Lakini watu wa peponi, ndugu zangu, sio waharibifu. Hii ni aya ya Qur'ani.
Wangu Sura Al-Qasas 83. Tena nimenukuu tafsiri moja, hebu kachukue tafsiri za ulama ukaiangalie walivyoongelea katika hiyo aya. Ukenda ukitizama mpaka ukimaliza, wapiga shahada upya kwamba bado hujafanya chochote katika hii dunia. Ndugu zangu, Sheikh Shabani kalala njaa, mimi nataka nishibe. Sheikh Shabani katembea na miguu, mimi nataka niwe na gari. Kama angelikuwa na akili hizi leo tusingefikia hapa, mpaka akatuachia hawa. Hawa wametulea na wametusomesha mpaka leo tunatambulikana. Hivi leo mimi nikae mahala nimjadili vibaya huyu, ni laana ama ni rehma? Tumejimaliza wenyewe, tunatakiwa turudi nyuma, tuanze tena upya, kwa sababu Mwenyezi Mungu aona na anasikia. Ndugu zangu, nimalizie tu maneno yangu ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuonyesha watu watakaoingia peponi, twende katika hadithi ya Abu Ya'la aliyoitoa al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, namaliza na maneno haya. Aliulizwa Mtume, ayu julasaina khairun, ewe Mtume, tuwambie ni kina nani tunapaswa tukae nao? Yaani kwenye vikao vyetu kina nani tukae nao? Mtume akasema, man dhakarakumulaha ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu wa dhakarakum fil akhirati amaluhu. Hapa ndipo Mtume alipomaliza, ya Rasulullah, tuonyeshe ni kina nani tukae nao usiku mzima mchana kutwa, ili na sisi tuwe watu wema kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, wa kwanza mnayetakiwa mkeshe naye ni yule ambaye ukimuona tu akukumbusha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Muonekano wake tu akija, wewe tayari ushamkumbuka Mungu. Lakini leo kuna wanachuoni wakitokea tu watu wakimbia, ni mafitina, ni wasengenyaji, waharibifu, kibri, ujubu, vitu vyote vimekusanyika katika mahala pamoja. Lakini Mtume asema ukimuona akukumbusha Mungu, tabia zake, mazungumzo yake, jinsi namna alivyo, ni muunganishaji, ni mtoaji dawa kwa ajili ya Allah, hataki ukubwa, kazi yake yamfikiria Mungu na Mtume, haangalii tumbo lake wala hafikirii kumtaka kumdhuru mwenzake. Ukimwona tu Mwenyezi Mungu ushamkumbuka. Waliomuona Sheikh Shabani watalikubali hili kwamba alikuwa akitokea tu wajua mwanadamu yule anakuja mtu wa Mungu, tayari watu washamkumbusha, washamkumbuka nani? Ana nuru ya unyenyekevu. Leo mudiri akitokea kule tayari tumeshamkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwana wa chuoni yule anakuja, watu wananyanyuka wenyewe, hawalazimishwi. Yaani Mwenyezi Mungu ashawaelekeza, mtu wangu huyo anakuja, hawalazimishwi. Leo mimi naweza kutokea alafu watu wasoma gazeti wala habari hawana, lakini alafu mkaanza kuwagombesha, mbona mnyanyuki? Sio wewe wajilazimisha tu, haujafika bado. Tawadha takun alia, nyenyekea ndugu yangu, utakuwa juu. Jibu la pili, Mtume asema wazada fi ilmikum mantiku, mtu akukaa naye nyinyi ni yule ambaye mkikaa naye ilmu zenu zinazidi kwa matamshi yake. Wewe watafuta ilmu, ukae na mtu ambaye ukikaa naye elimu yako yaongezeka, sio akufundisha faraka na mitihani na vita. Huyu sio mtu wa kukaa naye. Ukimwona useme astaghfirullah, kwa sababu atakuingiza mahala pabaya, na pia huna utakachovuna katika ilmu. Wewe mchague mtu, ukikaa naye elimu yako yaongezeka, sababu wewe Sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Mtume asema wadhakarakum fil akhirati amaluhu. Hapo ndio kwenye mtihani pia. Ili mtu akukaa naye nyinyi mfaidike, ni yule ambaye matendo yake mkiyaona yawakumbusha akhera. Matendo yake mkiyaona yawakumbusha wapi? Shekhe, una ilmu. Ilmu ni nuru, ndugu zangu, tena ilmu ya Mungu ni nuru. Mbona kiza kimetawala? Una aya za Qur'ani kifuani mwako, una maneno ya Mtume kifuani mwako, mbona kiza kimetawala? Mwana wa chuoni haombi wala halazimishi. Mwana wa chuoni watu wanamletea wenyewe kwa unyenyekevu wake, kwa sababu afanya kazi ya Mungu kwa haki, haiangalii dunia, haiangalia akhera. Unaekaa naye wewe matendo yake ya kukumbusha nini? Unaekaa naye wewe wakumbuka akhera? Unaekaa naye akwambia wewe mbona wamtizama tizama yule, nenda mahala fulani ukamfyatue tu. Leo mtu ataka uimamu kwa nguvu, ataka kumuua imamu mwenzake ili aupate yeye ule uimamu, kwa kuwa imamu yule ana ilmu na watu wanamkubali. Leo wewe wakupiga vita ustadhi mwenzako kwa kuwa watu wanampenda wanamkubali, wenda mtafutia mahasadi ili upate kumdhuru. Wataka akhera, wataka dunia. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.